Mtazamaji, tupo na mzee wa utopolo, mzee wa Yanga. Ni asubuhi mapema kabisa baada ya mchezo wa Simba Sports Club hapo jana dhidi ya APR kutokea Rwanda. Leo tupo na mzee wa utopolo atuambie bwana, mechi ilikuwaje na aliweza kuwashuhudia wapinzani wake Simba Sports Club kwenye uwanja wa Mkapa wakipiga mpira mkubwa, mpira mzito ambao mnyama kaondoka na goli mbili. Mbona kama unacheka mzee?
Msitake kunichekesha kwanza. Mnaposema kaupiga mpira mwingi, mpira gani shehe? Mimi nimeliona jana, mimi naona nimeona pira papatu papatu. Hamna maajabu shehe. Kwanza mnaposema eti mpinzani wangu, mimi Tanzania sina mpinzani shehe. Mpinzani wangu ni yule ambaye analeta ushindani hata tukienda kwenye pointi mpaka mtu anakwenda kutangaza ubingwa. Aiza tu labda tupishane labda pointi ngapi? Pointi 1, 2 au tunakwenda kufungamana kipointi, alafu mwisho wa siku sasa wanakwenda kuangalia nani aliruhusu magoli mengi na nani karuhusu magoli machache. Lakini kwa pira lile ambao nimeliona kwa watoto wa Mudi, msimu naomba TFF anigee kombe langu mapema kabisa, kwa sababu mimi nilikuwepo jana kibanda umiza mapema tu dakika 45 za kwanza.
Ulienda kumshuhudia mnyama mnyama akifanya yake,
Nimekwambia sasa hivi, nimekwambia hivi. Yaani sasa hivi niwaambie wana Yanga pale sasa hivi hamna Simba tena. Sasa hivi yule ni paka. Na hata paka na unafua anaweza kukamata hata panya. Sasa hivi yule ni panya, kazi yake kula nyanya tu shehe.
sio simbilisi tena.
Sio yani simbilisi na panya ni vitu vinayoiana. Kwa pira lile la 45 za mwanzo nimeangalia mpaka dakika 45 za mwanzo hawajapiga hata shoot off target hata moja kaka. Ndio wanakwenda kipindi cha pili, ndio mchasiko akaenda kuchonga mchongo kwamba bwana pesa tumewapa, tumewasafirisha. Sasa inakuwaje mtatubania bania jamani, sherehe yetu jamani? Kwa sababu ukiangalia 45 za kwanza, ukiangalia majukwani mashabiki wenyewe walikuwa wanajua kabisa humu tumepigwa humu kaka. Yaani wanajua kabisa ngapi tarehe 8 wananchi wenye hasira kali kwa jinsi wanaofuatilia zile mechi tatu zilizochezwa kule South Africa. Nimecheza na timu nguli kabisa barani Afrika ambao timu zinashiriki kombe la nini la nini ile kombe, achana na ile timu kutoka Ujerumani kule Bundesliga, wanashiriki, unaona ni timu kubwa. Nimejipima na timu zenye uwezo Ujerumani. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba nikiangalia na mpira aliocheza mtoto wa Mudi, haki ya Mungu tarehe 8 mtoto wa Mudi namuonea huruma. Yaani labda sitie magumu uwanjani tarehe 8, ila kitia maguu tu mimi naziona 10 dhahiri kabisa, 5 mara 2 10. Hamna timu mle kaka, mle wamepigwa. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, twende tukashuhudie leo tunavyoshusha squad za kwenda kumnyoa Simbilisi eke mtoto wa Mudi. Haki ya Mungu, waandishi wa habari wenyewe na wakaribisha leo. Na ndio maana nimesema bibi mbele bwana nyuma. Na siku zote unajua watoto wa Mudi waga tunawatanguliza kwanza. Waga tunakwenda kwenye ile misemo yetu kwamba ya bibi mbele bwana nyuma. Kwa hiyo tulimtanguliza tumwangalie kwanza anachezaje chezaje, lakini mimi nilivyomcheck jana hamna timu mle. Na ukiangalia
Mtoto Polo, wachezaji waliotambulishwa jana, umemwona Joshua Mutale, umemwona Mukwala, umemwona mtu kama Okejepha na wengine akina Valentino Uma.
Huyo unayozungumzia huyo Mukwala huyo, mimi naona asilimia kubwa alikuwa ni kudondoka dondoka tu. Sasa mimi sijawahi kuona kudondoka kule. Asilimia kubwa za wachezaji wengi walikuwa cha kubanga cha kubanga. Sometimes waga anatafuta penalty. Lakini sasa kama unadondoka katikati ya uwanja, hiyo penalty inatoka wapi? Huyo Mukwala unamzungumzia wewe huyo. Yaani nilikuwa namuona muda wote akiguswa kidogo tu chali, muda kidogo lele chali. Huyo nani huyo Debora huyo? Sijaona alichokifanya. Mimi naona ni Debora mtupu. Yaani walivyokuwa wanasema kama ni Debora, ni Debora kweli kweli. Na ukianza hata kwa upande wa ule nani golikipa yule. Yaani golikipa mla, yani mpira unapigwa, anadaka kama papai, anadakia hivi hivi kwa mfano zile block basi anazopiga Aziz Ki. Jamani, yani yule mwenyewe yule APR jana, haki ya Mungu angekuwa serious, mtoto muda alikuwa anakufa tano bali. Ila kwa sababu alikutana wote pipa na mfuniko wote wanatafuta timu, ndio ile sasa tumeona pira papatu papatu kipindi cha kwanza pia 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 pia. Kuanzia APR mpaka mtoto wa Mudi hakuna alopiga shoot off target hata moja. Ndio kipindi cha pili walivyokwenda sasa, ndio watoto wa Mudi wakaenda kumgea pesa kwenye mpesa, ndio APR kidogo analegeza. Kwa sababu ukiangalia wale APR kutoka nyuma mpaka katikati ya uwanja walikuwa wanacheza vizuri. Sasa wakifika pale wanaita kwenye eneo la hatari kwenye 18. Aya, unaona kabisa hii mechi ya mchongo mchongo kabisa. Wanajifumulia nje. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sasa yale ilikuwa ni mechi ambayo vulula vulula. Sasa Waambieni tarehe 8 ya kesho kutwa tu, ya tunapumzika kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, karibu kiumeni, karibu kiumeni. Mtoto wa Mudi yule kwa pira lile bovu ambao nimeliona. Baba mimi nina pira baba mkanye mwanao, nina pira wiyangasule, nina pira ambao unaona cross kamba kaka. Sasa nyinyi waandishi wa habari, naombeni leo mje mshuhudie ninavyoshusha halaiki. Na ndio maana nakwambia ngoma Tarehe 8 niwaambie mashabiki wa Yanga, tiketi tayari zishaanza kuuza mtandaoni.
Tarehe 8 itakuwaje?
Wanunue tiketi kwa wingi ili mtoto wa Mudi akija pale tumkadirie sehemu ya kukaa. Maana tunakwenda kufurulisha ule uwanja. Kwa sababu watoto wa Mudi hao nikiangalia wanavyojiita na timu kubwa, wana mashabiki wengi. Jamani, waangalia kwanza ule uwanja kuujaza. Mtoto wa Mudi katumia wiki 2 ndio kwenda kujaza ule uwanja. Lakini nimetumia siku hizi 2 peke yake. Mpaka majuzi kati hapa ukiingia mitandaoni mpaka kwenye maredio wanakuambia uwanja Benjamin Mkapa kwenye show ya Yanga, wanakuambia uwanja umefanyaje? Uko mweupe baba. Kuanzia majuzi mpaka juzi uwanja full house. Kwa tumejaza uwanja ndani ya siku 2. Sasa kama tuna uwezo wa kujaza uwanja siku 2, sasa kwa nini kuelekea mechi sio watani wa jadi hawa wazurulaji FC walienda kuzurura kule Misri, mwisho wa siku mechi zilikuwa zionekana hazionyeshi. Hata ukiingia kwenye mtandao wa Facebook mechi uioni. Sasa tumekuja kuiona jana dhahiri kabisa akicheza na APR. Timu bovu lile kaka. Hamna, amepigwa mle. Huyu hakuna cha Mkwala, sijui Mkwala sio anataka kumpiga nani, sijui hakuna cha sijui cha Mutale. Mutale mwenyewe alikuwa anadondoka dondoka, anadondoka kama fungo. Kwa hiyo sasa mwambieni huyo Mutale, huyo Mkwala huyo, mwambieni aje adondoke kama fungo siku ya Alhamisi baba, nakwenda kumpelekea moto yule.
Mzee Utopolo, umeona pira alipiga Simba jana na goli 2 zimepatikana. Mpira mkubwa, kocha mpya, umeona kocha mpya.
Kocha, afu yule kocha anamfananisha na kocha Robert ana jina jepesi kama mgogo, kwa sababu ukiifuatilia ile watoto wa Mudi wale wa timu ile ya kina Robert, alikuwa akishangilia goli anaruka mpaka mkanda anataka kudondoka huko. Sasa ukimfuatilia vizuri hata jana yule kocha naye ana muhemuko kama ule, yani pale aamini kama kweli amepata goli, yani anaruka mpaka unaambia anapata muhemuko mpaka mkanda unataka kudondoka chini. Kwa hiyo yule kocha yule ana muhemuko. Sasa makocha kama hao wenye mihemko wanakuja kukutana na Pira Gamondi, Pira Argentina. Angalia maumivu kwanza yule kocha. Si Alhamisi tunacheza, Ijumaa msindikizeni uwanja wa ndege. Yaani Alhamisi Ijumaa kocha yule hatupo naye. Uhakika naona kwa jinsi nilivyomwona jana yule kocha, Ijumaa tupo naye ile na mdufua Alhamisi, Ijumaa airport. Kama muamini njoo. Kuna kocha huyu kaja dirisha dogo kaondoka dirisha dogo hilo, huyu mchicha huyu. Sasa yule hato, kwa sababu ukiangalia hata jina lenyewe la yule kocha, asilimia kubwa ya watoto Mudi walikuwa mjui, ndio amekuja kumjulia jana pale. Hata from to Tanzania alikuwa haijui, ndio amekuja kuijulia alivyokuja jana. Sasa amekuja hapa kule Misri, hajacheza mechi yenye ugumu hata hii hata moja. Amecheza na madereva bodaboda saa 2 asubuhi. Wewe kaka, wewe unacheza na madereva bodaboda saa 2 asubuhi afu unasema una kikosi bora. Sasa tumewaona jana wamelukaluka. Sasa leo tunaenda kutambulisha squad zetu. Kumbuka anakwenda kukutana na bingwa ligi kuu, bingwa FA, bingwa wa Safari Lager, bingwa wa michuano ile ya Toyota Cup, anakwenda kukutana nao. Nimekwambia kocha yule hatuna naye. Baba, 5 mara 2 10. Kwa unaziona kabisa siku ya Alhamisi 10. Naomba wana Yanga wale watoto wa Mudi wale, naomba wakate tiketi kwa wingi. Twende tukaujaze ule uwanja, twende tukamdufue na tutalidunda kweli kweli baba.
Mipira ya Simba na Yanga mzee Utopolo waga haitabiriki. Mechi waga hazitabiriki. Huwezi jua anaamka vizuri siku hiyo anaweza kaondoka na ushindi. Wewe jeuli hiyo unaitoa wapi?
Sio kwa watoto wa Mudi wale. Yaani mimi watoto wa Mudi ninavyokwenda siku ya Alhamisi, siendi kwenye ule msemo hati wanaosema kwamba wanakwambia eti mpira una matokeo matatu. Yule anaosema mpira una matokeo matatu ana pira bovu, na ndio maana anasema mpira una matokeo matatu. Ila mimi Alhamisi ninakwenda kwa tokeo hili moja. Yaani kwanza sisi kama Yanga hatujawahi kufungwa michuano kombe hilo hilo moja mara mbili na watoto wa Mudi. Nitajua mwaka gani? Lakini mimi mtoto wa Mudi kipindi cha Yusuf Manji, rest in peace, nilimdundaga ndani nje kipindi cha kampa tena kina ngoma, nilimdundaga mzunguko wa kwanza 2, mzunguko wa pili 2, uongo kwa na nimemdunda nje na msimu tena nimemdufua kipindi cha nane, mzunguko wa kwanza 5, mzunguko wa pili 5, kwa hiyo una 2 ukijumlisha 7.
Pia umepiga nje ndani.
Kwa hiyo sasa na hamu mimi 5, je mimi na hamu na 5 je. Unajua sasa nikiwaangalia vizuri vizuri wale watoto wa Mudi, Yaani ngao ya jamii kule Mkwakwani Tanga, naweza nikasema walinidhulumu mimi kwa sababu ukiangalia ile mechi Mkwakwani Tanga, mtoto Mudi mimi nilimdufua kule kaka. Mzungu 45 za kwanza nimemwambia goli la kusini. Kipindi cha pili nikamwambia huku goli zote zikakataliwa pale. Tukaenda kwenye mkojo wa penati. Sasa wachezaji walikuwa wanapiga zile penati wakisema tumeshinda kihalali, goli zetu zimedhulumiwa. Tunakwenda kwenye maisha kombolela butoa kwa wenzio. Wakawa wanacheza wanapiga ile mipira ile wakiwa wanakumbuka magoli walionyimwa. Sasa tarehe 8 tunataka tukaonyeshe kwamba ngao ya jamii mliibeba kimakosa na mliibeba kwa njia ya ukinyemba ama mlitudhulumu goli zetu kaka, sio mbali Alhamisi kaka. Ndio maana tunakwenda kwa karibu kiumeni. Ndio maana mtoto wa Mudi mwambia mmemaliza, karibuni Alhamisi kiumeni baba. Mtoto wa Mudi akinifunga mimi jamani, waandishi wa habari mpo jamani, na nyumbani mnapajua mtoto nimekwambia hivi, nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, Mnyalukolo kutoka Iringa, mtoto wa Mudi akichukua akinitoa mimi nusu finali, akinitoa siku ya Alhamisi nitwe Bobi.
Ndio. Kuna hifadhi media. Sema akikufunga.
Nimekwambia hivi, yani hiyo kunifunga kwa sababu ile mtoano ujue kaka, kwa sababu ile nusu finali ujue, ile nusu finali msipofungana mnakwenda dakika ngapi? Dakika 30 za nyongeza, 120, mkiishia bado mjafungana, inapigwa miguu ya mtu mzima. Sasa mtoto wa Mudi yule sitaki twende huko. Dakika 45 za mwanzo 5, 45 za pili 5, nikijumlisha 10. Mtoto wa Mudi ataenda kutapika kombe lile. Mimi namuita kwanza uzuri kwamba tunakwenda kucheza siku ya Alhamisi.
Wewe ikitokea Simba akakufunga, una ahadi gani ya kuambia Watanzania?
Nimekwambia, nimesema nikiwa kama rais wote Tanzania, umma wote naomba unizunguke. Naomba nichukuliwe kengele ile, niitwe Bobby. Au wakiona hiyo ni ndogo, wakinifunga sikuwa nimetolewa pap, mtoto wa Mudi pale Alhamisi. Naomba wanasimbilisi wote watoe nguo zangu zote hizi waondoke nazo, natembea uchi mpaka Magemi mimi kaka. Mtoto wa Mudi achomoki, mwana anakuambia si Mandela.
Ukifungwa tarehe 8 unachojua
Wachoje, yani sio nichojoe mimi, maana watasema sijui najionea huruma. Naomba serikali siingilie swala hili. Naomba kinifunga mtoto wa Mudi Alhamisi amenitoa mimi out, sio in tena. Naomba wanivue nguo zangu kuanzia kilemba, miwani, gloves, wabebe mpaka na bunduki, wachukue nguo zangu hizi zote mpaka na viatu. Natembea uchi kutoka nani kule Taifa kule Benjamin Mkapa, natembea kutoka kule uchi mpaka nafika Majoe, mtoto wa Mudi yule.
na wasikuonee huruma.
Na naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Hassan pamoja na Waziri Mkuu nani yule Kassim Majaliwa. Maana yule unajua, afu yule sasa yule mheshimiwa yule yupo upande kule.
Mheshimiwa.
Kwa hiyo yule hata unionee huruma ujue. Yule kwa hiyo naomba serikali ya Mama Samia swala hili naomba isiingilie kati. Naomba watoto wa Mudi siku Alhamisi wakinifunga mimi kidume mimi, wazee wa kurungu, wazee wa kali hizi kazi, akinifunga mtoto wa Mudi naomba nguo hizo zote wanivue, naomba polisi wasiingilie swala hili. Nimetoa nikiwa na akili zangu timamu. Mtoto wa Mudi huyu unaambia katika watu wenye hasira ni sisi. Sisi ni askari tuliopigwa risasi na watoto wa Mudi. Sasa tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, narudi msituni, ngao ya jamii nusu fainali, mtoto wa Mudi alonipiga risasi huyu hapa, not street not surrender.
Bwana Utopolo.
Na kwenda kumfumua mimi.
Kwa mwanangu umetisha.
Piga bastola huyo.